Kwenye kuzungumzia wapi tumepata, tumepita pita wapi, kwa hukumu gani mpaka tukamtuhumu Barzanji uongo, ama sivyo? Si ndio hoja hiyo msingi? Ukisoma vitabu vya nahwu vidogo tu, kuna msemo unasemwa kwenye kufundishwa matumizi ya qad, husemwa qad yasduqul kadhubu, ama sivyo? Ha? Na kinyume chake qad yakdhubu as-saduqu, au vipi? Huenda mtu mkweli ikatokezea akafanyeje? Akasema uongo, na muongo naye huenda ikatokezea akafanyeje? Sasa kuna hoja hapa. Mimi nilisema kwamba jamani, Barzanji shekhe mkubwa, tusije tukamuitakidi vibaya, ama sikusema hivyo? Nimesema kwamba huyu ni shekhe, twajua amefanya juhudi yake katika Uislamu, lakini kwa vile kuna mambo ameyakosea, twataka kuyarekebisha, ndo tumekutana hapa, ama vipi? Sasa sisi nahnu nahkumu bidhahir wallahu yatawalla as-sarair, sisi twahukumu ile dhahiri, maneno haya ni maneno ya uongo. Sasa msemaji nia yake kakusudia kumsifu Mtume, kakusudia nini, haya atajua mwenyewe. Lakini msaidie ndugu yangu, fungua kitabu cha Barzanji ili ujue mmepita wapi.
Tuje kwenye kanuni, Sheikh.
Nasema hivi,
Sheria na wasema mimi nitoa kanuni, nilikuwa naomba pia na kanuni.
Naomba mwenyekiti unilinde.
Basi sawa.
Naomba mwenyekiti unilinde. Wewe ulikuwa ukiniona kwenye TV tu. Fungua kitabu cha Barzanji kwenye ukurasa nambari 142. Barzanji anasema hivi, TV inadanganya ndugu zangu, leo ni live leo. Anasema hivi, wa min fadil idahi aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u warida rabbani. Na kurejeshea kipigo ili ujue nimeyapata wapi maneno haya. Barzanji, kwa nini nasema amesema uongo? Maneno haya mwenye Barzanji, hapa nina kitabu hiki kinaitwa Madarij Suud. Madarij Suud ni sharhe ya Muhammad Nawawi aliyosherehesha maneno ya Barzanji. Akitaka hivyo, mimi nataka kujenga hoja mpaka nifike 30. Maka hii si nukta msingi, wallahi natumia dakika zangu, lakini nimkinaisha. Mwenye Barzanji amesema hivi, na kufikia hapa imefikia upeo qad fadfadil idahu aqsa nihayatin laqad ablagha al-imla'u. Kwenye maneno haya laqad ablagha al-imla'u, imefikia ile imla'i warida rabbani. Muhammad Nawawi akisherehesha haya maneno anasema katika kitabu chake, wa hadha yadullu ala anna almuallifi akhadha hadhihi sira min kutubi shatta. Haya maneno haya yanajulisha mwenye Barzanji kachukua haya aliyoandika humu kwenye vitabu tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nimejua kwamba haya aliyosema humu ni uongo. Nikuonyeshe. Yaani nilikuwa nataka haya yote haya niyatoe niyazungumze, lakini wallahi wala siyatoi kwa hali hii. Hivi vikaratasi viwili vitatu. Haya yote haya Barzanji haya. Sasa ili tuende sawa sawa, ili muthibitishe kwamba haya aliyozungumza kayatoa kwenye vitabu tofauti tofauti kwa majibu maneno yake. Sisi wala hatuhukumu nia yake. Yeye na Mola wake ashakutana huko. Tuko hapa kujadili hichi alichokisema ni kweli jamaa. Manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya Mtume na Mtume ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Mbona kuna baadhi ya vitabu vyenu nyie vinasema Mtume kaumbwa kwa udongo wa pale? Sikutajii, nataka utaje wewe. Jambo la pili, mbona kuna vitabu vyenu vinasema ule udongo ulipotiwa kwenye mto wa peponi, yale maji yaliyokuwa yanachuruzika hawakuumbwa manabii, kuna kitu ndo kimeumbwa kwa maji yale. Mbona uongo mwingi hapa? Sasa sikutajii ili usije ukaegelea kwenye nukta zangu, maana unasema wewe usubiri mimi niseme na wewe ndio useme. Naomba niendelee katika nukta zangu. Uongo wa Barzanji tunautoa kama hivyo. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nimefika kwenye nukta 9. Sawa sawa, eh? Na pachagia tunakwenda mbele. Nukta yetu ya 10 katika uongo wa Barzanji, mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji, afwan dakika moja.
Mwenye kitabu cha Maulidi al-Barzanji anasema hivi. Tunaondoka hapo jamaa, eh? Sisi hapa tunakuja kusoma leo. Hapa hakuna huruma. Hapa hakuna huruma. Tumekuja kusomesha watu ili watu waelewe haya mambo ni mambo ya uongo. Na naomba mwenyekiti na kuomba na ruhusu shekhe yoyote katika mashehe waliokuja kumsupport Sabas anayeweza kujibu hizi hoja asogee hapa. Na ruhusu hilo. Anasema hivi, falamma ana awanu maulidihi alkarim, ilipofika wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wahana maqdamuhu sharif, ikafikia wakati Mtume asogee asharif alazim asogee duniani, saha shawushu lisharati bilbisharati li ahli al-ardi ajma'in, ikasikikana ikainuka juu sauti ya ishara kwa watu wa ardhi wote. Sauti hiyo ya ishara ikasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Inda dhalik, hapa ndo hoja sasa. Inda dhalik, wakati huo, wakati mama yake Mtume anapigwa na uchungu, anataka kumzaa Mtume. Sikiza uongo huu. Inda dhalika, wakati huo, haffat bi Amina bi ummihi Amina almalaikatu alabrar, malaika wakamzunguka mama yake Mtume. Nyie makameramen sogeni, mimi nataka kusomesha sana hawa watu wa maulidi hawa ndugu zangu hawa. Sogeni. Nataka wanione bwana. Ewa. Yusuf Diwani mtizame. Anasema hivi. Inda dhalika, wakati huo. Ondosha hilo buku bwana. Malaika wakamzunguka mama yake Mtume. Wali tahjubuha, wanamzibaziba biajnihatiha, kwa mbawa zao, an ayunil aghyari, kutokana na macho ya watu wenye wivu. Malaika wanamziba mama yake Mtume. Sikiliza uongo huu. Sasa hili swali ndugu yangu ndo alitakiwa yeye ajiulize. Kabla hujaniuliza mimi umejuaje kwamba Barzanji ni muongo, ulitakiwa ujiulize yeye kayapata wapi haya? Fawaqafa an yaminiha, akasimama kuliani kwa mama yake Mtume Mikailu. Sikiza alipokuwa na ujasiri, ataja mpaka majina. Kuliani alisimama Mikail, wa baina yadaiha, na mbele yake Jibrilu, akasimama Jibril. Kisha alivyokuwa hodari Barzanji, ana kumbukumbu nzuri, anakumbuka mpaka maneno aliyosemwa. Asema walahum zajalun bitasbihi wataqdisi watahlili lilmaliki aljalil. Tena wale malaika wakawa wanasema pale subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, sallu ala nabi. Haya, mama yake Mtume hapo anataka kuzaa, malaika waleta tasbihi pale wamemzunguka. Kisha wa aqbalat alhuru alainu ila ummihi, wakatoka wale mahuru alain wale wakatoka peponi wakaja kwa mama yake Mtume alkarima, tubashiruha, wanampa bishara, wanamwambia tubashiruha biannaha min jamii almakhawifi amina, usiwe na wasiwasi wewe, kutokana na hizi hofu zote ushapata amani. Sasa hapa najenga hoja ya 10, uje utwambie ni wapi amenukuu Barzanji kwamba malaika walikuja wakamzunguka mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mama yake Mtume anamzaa. Tunataka hoja ya kwanza hiyo inayothibitisha walimzunguka. Hoja ya pili, huu mpangilio kwamba mmoja alikaa kulia, mwingine akakaa mbele, mwingine akakaa wapi? Hiyo ni ya pili hiyo. Tatu, dalili yenye kuonesha kwamba pale walipokuja wakawa wanaleta tasbihi, subhanallah, alhamdulillah. Hiyo ni dalili ya tatu. Impatikana wapi? Dalili ya nne, wakaja baadaye wale alhuru alinu wakampa bishara mamake Mtume, usiwe na wasiwasi kwamba hapa utazaa kwa salama na amani. Hizi ukizijumlisha na zile 9 zitakuwa ni 13 ambazo zinajumuisha mjumuisho wa hoja 30 nilizokwambia nitazijenga hapa. Ukijibu moja una zawadi nono hapa. Kwa hivyo narudia tena, mwenyekiti wangu, dhibiti hoja yangu ya 10, alete dalili malaika walikuja kumzunguka mama yake Mtume. Pili, ya 11 hiyo, walimzunguka kwa utaratibu huu: Mikail alikaa kulia, Jibril alikaa mbele. Tatu, wakawa wanasema maneno haya subhanallah, alhamdulillah. Maka katumia neno zajal. Zajal kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu ni rafu sauti, ni kunyanyua sauti kwenye jambo.
Jambo la mwisho na la nne, walikuja mahurul ain wakampa bishara pale. Hizo ni hoja ukijumlisha zitakuwa ni 13. Mimi nakwenda mbele, nataka hawa watu wajue kwamba humu ndani mna uongo na nyie hamwezi kuutetea. Sasa mimi nataka tu niambie kwamba hapa hapo pana balagha hujaelewa, ni kuonyesha kwamba hata hiyo balagha nyie hamjui. Twende mbele. Walamma tamma min hamlihi ala rajihi 9 ashhurin qamariya. Najenga hoja, nimefika 13 jamaa, muhesabu vizuri. Ilipofika kwa kauli yenye huo, hizo hoja nilizozitaja hapo nyuma ilikuwa ni kurasa sijataja 34 na 35. Sawa sawa, kuanzia hoja namba 10 mpaka 13. Akasema walamma tamma min hamlihi shahran, ilipotimia walamma tamma min hamlihi ala rajih 9 ashhurin qamariya, ilipotimia miezi 9 ya qamaria, wa ana lizamani an yanjali anhu sada, ukatimia muda mtume adhihiri kuja duniani. Sikiza uongo huu. Hadhara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryam fi niswatin min alhadhirati alqudsiyya, mama yake mtume akajiwa na Mariamu mama yake Nabii Isa na Asia mke wa Firauni pamoja na gurupu la malaika mahurul ain waliotoka peponi. Kisha wa akhadhaha almakhadhu fawaladatuhu sallallahu alayhi wasallama nuran yatala'la'u sanahu. Nilimsikia pisha hapo wewe, nataka nimuone Yusuf Baranji. Akhi, sogea. Nataka nimuone Yusuf Diwani. Hii utakuja kumsaidia kujibu. Alisema kuna majazi hapa kwa nguvu. Mimi nataka hizi majazi leo nzisikie. Hizi majazi nzisikie vizuri leo. Hii majazi ipo au ni majahazi haya? Sio majazi tena. Nataka pia sikie hapa leo. Hii ni hoja ya 14. Tupe ushahidi kwenye vitabu. Mama yake mtume wakati anazaa alijiwa na Asia yule mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa. Haya maneno haya anayazungumza mtu hana wasiwasi. Sasa kama ni majazi ndio tuko hapa leo, ni majazi kweli au nyinyi hamjui majazi, mnabahatisha bahatisha? Hiyo nukta ya 14 hiyo kwenye ukurasa nambari 77, kwenye ukurasa 78 79. Na kwenda mbele tena, nukta ya 14 hiyo tunataka Asia na Mariamu walikuja pale. Nukta ya 15, 16, 17, 18 na 19 tunaitoa katika ukurasa nambari 12 wa kitabu cha Barzanji. Anasema wa kharrat limaulidihi, sikiza vizuri, anasema alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakaporomoka chini al-asnam, masanamu yote, min a'la al-majalis, kutoka nafasi za juu, khudu'an wa dhulla, kwa unyenyekevu na udhalilifu. Masanamu uongo yaliporomoka chini kumnyenyekea bwana mtume kaingia duniani. Sikiza vizuri, wartajja iwanu Kisra wa huwa jalis, kisha vile vile zile nguzo za palace, ikulu ya Kisra zikatetemeka. Katika baadhi ya maeneo tutamwona ataja vitanda vile vikatetemeka vikageuka, kama mtu alikuwa kalala kitanda kimegeuka huku, kisha akiamka asubuhi ajikuta kitanda kishageuka huku. Ni tatizo. Mtume kazaliwa huko Maka. Asema tena mwenyewe aliyekuwa amekaa, faadama alqaumu nutqan wa aqla, watu walioko pale waliona yale mambo wakapoteza akili, ikawa hawajifahamu na maneno hawajui wanasema nini. Kisha anasema wahamidat naru farisa, na ukazimika moto uliokuwa unaabudiwa na Wafursi. Watabaddada minhum jam'an wa shamla, ule moto ule ukachawanyika kwao wao. Anasema sikiza uongo huu, wazukhrifatil jinanu, hapa ndio mahali shahidi. Anasema wazukhrifatil jinanu, siku mtume anazaliwa pepo ikapambwa. Uko peponi huko watu walikwenda kushuhudia kuna decoration inapambwa nini? Mtume huzaliwa leo. Jamani, tartibuni basi. Wazukhrifatil jinanu lailata maulidihi, siku ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pepo zikapambwa pale. Wattala alhaqu watajalla, na Mwenyezi Mungu mwenyewe akatokeza kwa watu na akadhihiri au kwa viumbe wake. Wanadatil kainatu min jami'i jihati, na viumbe vyote vilimwengu vikatoa sauti vikanadi kutoka katika pande zote, vikasema Ahlan wa sahlan thumma ahlan wa sahlan, karibu sana, karibu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa nakamilisha hoja zangu tano hizi. Hoja ya kwanza, aje atuambie masanamu yaliporomoka vipi na nani aliyaokota yakarudi tena juu? Kwa sababu Mtume siku ya Fathu Makka aliingia kwenye Alkaaba, aliangusha mwenyewe. Nadhani tunaelewana vizuri eh? Aliingia Mtume kwenye siku ya Fathu Makka akayaangusha yale masanamu. Mbona haya masanamu hayana adabu? Siku alipozaliwa Mtume tu yaliporomoka, leo kaingia mwenyewe kwenye Alkaaba yamesimama, hayaporomoki. Si hayana adabu haya? Haya, hapa sasa tunataka ushahidi. Hadithi sahihi iko wapi? Pili, ile iwanu Kisra, nguzo pamoja na zile sharafa balkon, tutataja baadaye hapa, balkon za nyumba zikatikisika tikisika zikaanguka chini tena 14, tutataja baadaye, twende taratibu tu. Jambo la tatu au la 17, moto uliokuwa ukiabudiwa miaka na miaka na Wafursi ulikuwa haujawahi kuzimika, alipozaliwa Mtume tu ukazimika. Lete hadithi sahihi basi iliyoonyesha hivyo. Jambo la nne au la 18, pepo ilipambwa siku aliyozaliwa Mtume. Haya yote ni uongo, hayana ushahidi. Watu wanapeana katika hadhara za maulidi wakiamini kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanayafurahia hayo. Na jambo la mwisho, na hii si nukta ya msingi sana, ngapi zimebaki? Tatu. Oh, tatu zipo. Jambo la mwisho ambalo litakuwa ni nukta ya 19, ni nukta ya kwamba nidaul kainat, hivi viumbe vyote hivi vilikuja vikanadi, vikatoa sauti, vikasikilikana, vikimkaribisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, karibu Bwana Mtume, karibu Bwana Mtume. Hizo ni hoja 19. Mwenyekiti wangu, naomba nifanye kuyafupisha haya mazungumzo yangu ili akija huyu bwana aogelee vizuri katika hizi nukta. Mimi namuonea huruma kwa sababu hizi nukta nyingi na huyo mke ndo ashamkosa. Afwan mwenyekiti, nimesema mambo haya tusialete hapa. Tayeb. Haya. Kwa hivyo tumetaja nukta 19. Summary ili asije akazisahau. Nukta ya kwanza, Mtume sallallahu kaumbwa kwenye udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume. Ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeumbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa Mtume Muhammad pasingeumbwa majini wala binadamu. Ya tano, ilipoingia mimba ya Mtume kwenye tumbo la mama yake, ikatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwamba ile nuru ishatoka peponi, sasa imekwenda katika mimba ya Mtume Muhammad. Tunataka ushahidi. La sita, ardhi yote iliota majani baada ya ukame wa muda mrefu. La saba, yale matunda yaliyoiva tuliyobishana kwa muda mrefu kwenye mitandao, leo tuko uso kwa macho, na miti ikainama chini. La nane, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. La tisa, wanyama wote na wadudu wa baharini na nchi kavu walipeana habari kwamba tayari mimba imeingia. Jambo la kumi, malaika walikuja kumzunguka mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati uchungu umempiga, na walipomzunguka, la 11 walijipanga, wengine wakakaa kulia kina Israfil hao, na wengine wakakaa mbele yake kina Mikail na kina Jibril wakakaa mbele. La 12 wakawa wanaleta tasbihi pale, subhanallah, alhamdulillah, lataka ushahidi wake na hilo vile vile. La 13 wakatoka mahurul aini huko walikotoka, wakaja wakamwambia usiwe na wasiwasi, wewe utazaa vizuri tu. La 14 hapo hapo akaja Asia mke wa Firauni pamoja na Mariamu mama yake Nabii Isa, wakaja pale wakati anazaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. La 15 masanamu yaliporomoka alipozaliwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 16 kuporomoka kwa Iwanu Kisra. Naktafi.
Naam, walillahi alhamd, tumemsikia Alakhi Muhammad.
Maneno ambayo aliwazungumza Jaafar yaliyoelezwa na Sheikh Muhammad Nasr Bachu ni maneno ambayo yanahitaji mtu kuwa na ilmu ya kutosha katika masala ya lugha ili aweze kufahamu mradi wake ilikuwa ni nini. Tukasema katika maneno ambayo alizungumza alisema hadhara ummahu lailata maulidi. Tunaona katika mazingira ya sentensi hii Kuna jambo limezungumzwa ambapo ni maf'ulun fihi. Maf'ulun fihi ni dharfu ya Laila. Sasa katika maelezo ya dharfia, twendeni vizuri hapa tuweze kufahamiana vyema. Katika sentensi hii ilipoleta shida ni hapa maeneo Asiyatu wa Maryamu, na ndio hapa tunasema kuna ijazul hadfi. Ijazul hadfi kalima, na kalima ambayo iliyokuwa ni mahdhuf ni sharafu. Haya ndio ambayo ilipaswa wafahamu Muhammad Bacho, ilipaswa wafahamu kwamba sentensi za Jafari si za kurupuka tu kurupuke basi. Hadhara ummahu lailata maulidi, kuna jumla ambayo ni mahadhuf, takdiru sharafu. Sharafu ndiyo ambayo ina takdiri ya kuwa ni fa'ilu. Hapa nataka muelewe kwa sababu ni daraja ya juu hii. Sharaf, na tunasema hudhifa almudhaf wa uqima mudhafun ilayhi maqama. Hapa ameondoshwa mudhafu na akakaa mudhafu ilayhi maqama. Mudhafu ni nani? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu. Asiyatu na Maryamu wamepata hukumu ya haraka ya dhammu, ikiwa ni uqima katika sehemu ya mudhaf. Hudhifat almudhaf ilayhi wa uqima bilmudhaf ilayhi, hudhifa almudhaf wa uqima bilmudhaf ilayhi. Hapa tunaanza kufanya uchambuzi wetu ili watu wapate maelezo ya kina. Hadara ummahu lailata maulidihi, tafsiri siyo Asia wala siyo Maryamu wanaohudhuria au waliohudhuria siku ambayo alipozaa Bi Amina kumzaa Mtume Muhammad. Tafsiri narejea, sio Mariamu wala sio Asia waliohudhuria siku ambayo Amina anamzaa Maryam. Fa'ilu ni mahdhuf ambaye ndiyo mudhaf, na hii imekuja pia kwenye aya, labda tuweze kueleza vizuri zaidi hapa. Aya inasema, na ndio mahala ambapo Jaafari pia na yeye alichukua huko. Watu wa elimu kuweni makini, nifuatilie vizuri sana. Aya inasema hurrimat alaikum ummahatukum, hurrimat alaikum ummahatukum. Ummahatu hala mahal, ummahatu amekaa sehemu ya naibul fa'il. Hurrima ni majhul. Ummahatukum, tafsiri ya aya tutasema mmeharamishiwa mama zenu kufanya nini? Aya inasema mmeharamishiwa mama zenu kufanya nini? Kuwatembelea, kukaa nao, kuzungumza nao? Hapana. Ndani ya aya hii kuna jumlatul mahdhuf ambayo takdiri yake tunasema ni hurrimat alaikum nikahu au watu. Aya ilikuwa ina pointi kwamba hurrimat alaikum, mmeharamishiwa nikahu. Nikahu ndio naibul fa'il. Ainahu, yuko wapi hapa? Nikahu au watau hatuioni hapa, tunaona ummahatukum. Uwepo wa ummahatukum inaonesha kwamba hudhifa almudhaf wa uqima mudhafu ilayhi maqama. Sababu ni kwamba aya imemtaja hurrimat alaikum ummahatu, ametajwa ummahatu, ambayo huyu ummahatu yeye ilikuwa awe ni mudhafu ilayhi, ilikuwa hii mudhafu ilayhi. Tunakwenda darasa, huyu hawezi kuyajua haya. Huyu ndugu yangu Sayyidina Muhammad Nasr Bacho hawezi kuyajua haya. Hurrimat alaikum ummahatukum, maana yake ummahatukum ilikuwa isomwe kama ifuatavyo: hurrimat alaikum nikahu ummahatikum. Maana yake nikahu ni naibul fa'il, Naibul fa'il anakuwa ni mudhafun, ummahatikum ni mudhafun ilayhi. Lakini hudhifa almudhaf ambaye ni nikahu, wa udhifa au uqima mudhafun ilayhi maqama, akabakia mudhafu ilayhi maqama yake. Ndio tukasema hurrimat alaykum ummahatukum. Jafar anaandika Barazanji maneno mengi ya Sayyidina Jafar, anapoandika anafata mwongozo ndani ya Qur'ani katika kauli zake, yataka umakini wa hali ya juu ili uweze kufahamu. Ndio maana ndugu zangu, nilipoanza mwanzoni nilianza na kanuni za sheria ya Al-Uthaymin aliposema kwamba wahkum likulli amili biniyatihi, kwa sababu ni kwamba kila anayezungumza au anayefanya ahukumiwe kwa makasidi yake. Ufahamu mbovu aliyokuwa nao Sayyidina Muhammad Nasr Bachu ndio ambaye unapelekea tafsiri mbovu, ambaye anaweza kuonesha kwamba mama yake Mtume alipomzaa Mtume alihudhuria Amina na Mariam. La, tafsiri mbovu kala, ni tafsiri ambayo haikukusudiwa kwamba eti aliyehudhuria ni Asia. La, mahudhurio ilikuwa ni sharafu, na hii imekuja katika isnadi ya aya hii. Unavyoona sentence hii ya hadhara umma, na kwanza nikwambieni kwa nini Jafari alitumia hadhara. Kuna vitendo vitatu vinafanana mfumo wa maudhui yake, lakini vinakhtalifiana katika kazi yake. Kuna kitendo jaa, kuna wasala na kuna hadhara. Kwa lugha ya Kiarabu unapozungumzia hadhara ni kitendo ambacho kinafidisha hudhuri dhati na hudhuri ghair dhati. Ukisema hadhara ni kitendo ambacho kinaweza kufidisha hudhuri ya mtu mwenyewe dhati yake, ama hudhuri ya sifa yake, hudhuri ya wakala wake, hudhuri ya kitu kingine ambacho kinamhusu huyo mtu. Ndio maana tafsiri ya neno hadhara, ima hudhuri ya mtu mwenyewe, ima hudhuri ya hadhi yake, heshima yake, wakala wake, inaweza kutumia neno hadhara likafidisha mfumo wa mtu mwingine. Mfano, leo tupo hapa kwenye kasha ya elimu, lazima tutoe elimu tupeleke watu shule. Huyu bwana aelewe. Leo kwa lugha ya Kiarabu ukisema hivi, mfano tumekaa hapa kwenye kikao tukapanga ya kwamba siku ya Jumamosi kila mmoja alete mchango wa 100,000 moja. Imefika Jumamosi ikawa mimi sikufika pale, lakini nikaitoa 100,000 nikampa mtu, bwana mchango wangu 100,000 nipelekee pale tulipopanga kwamba kila mmoja apeleke 100,000. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema hadhara Sabas Edishti kad hadhara, kwamba Sabas amehudhuria. Nini amehudhuria? Sabas hakufika pale, ye Sabas hakwenda pale, lakini hadhara imehudhuria kwa sababu mchango wake, ile miadi yake imefika pale. Ndio maana tunasema hadhara Sabas, maana yake Sabas amehudhuria kwa sababu tayari mchango wake umeonekana pale. Ule mchango hala mahalahu unakuwa umekaa sehemu ya Sabas al-Kubra. Ndio maana ya tafsiri ya neno hadhara. Haya wanajua wapi hawa? Haya ndugu zangu, yataka mtu akae shule asome. Na nikwambieni, wakati nimeanza na kanuni ya sheria nilimwachia tu ndugu yangu huyu kwa sababu moja. Kanuni, mimi nilitoa kanuni kwa mujibu wa sheria, ilitakiwa na yeye aje aseme kanuni hiyo ya Uthaymeen ambayo imesema wahkum likulli amilin biniyatihi, kwamba mtu yoyote ahukumiwe kwa nia yake. Ilitakiwa aje atoe kanuni iseme hapana, hiyo sio, unaweza ukamhukumu tu kwa kusema sema kwake tu basi ukamhukumu. Ilitakiwa na yeye aje na kanuni ya mwana wa zuoni katika wanazuoni wa sheria, lakini kaja na porojo na maneno tu, hamna mimi nimesema hivi kwa sababu huyu hapa akasema hivi. Hizi ni porojo. Kwa mujibu wa elimu ya leo, ilitakiwa na yeye aje aseme hapana, kanuni ya sheria inasema 1, 2, 3. Kwa hiyo nilimwachia tu kwa sababu naona mihemko ya watu pengine, maana ingia kwenye hoja, jibu hoja, jibu hoja, basi. Ndio maana nikaona basi nimwachie. Lakini sheria inaniambia hauwezi, unapozungumzia hukumu, sheria inasema kuna binaul hukmi, kuna msingi ambao uliotengeneza hiyo hukumu, lazima uangaliwe. Msingi wa hukumu ulijengwa katika hali gani? Hali inayofaa au hali isiyofaa? Na hii ni elimu. Ningeweza kuamua kusema hapa hapa nakaa kwanza mpaka atoe majawabu kwa mujibu wa wanasheria, kwa sababu haya haikuwa maneno yangu mimi kinywani.
Nimetoa kitabu cha Uthaymeen, Qawaid al-Fiqhiyya li Sheikh Al-Uthaymeen, na nikaeleza kila kitu, chapa ya ngapi, ya mwezi gani, ya mwaka gani. Ilikuwa tayari ni nafasi yangu ya msingi. Sasa tunakwenda, lengo langu watu wapate elimu. Alisema hoja hazijibiwi. Kumbe ufahamu ukiwa mdogo, mtu akiwa na ufahamu wa chini kabisa anaweza akaona makosa mahali ambapo hakuna makosa. Sasa kuanzia leo ufahamu, hadhara umma Asiyatu Maryamu sio mafailu. La, hudhuri hapa ni sharfu. Sharfu ndio ambaye, yani siku ambayo amezaliwa Mtume, sharfu Mtume alimpa sharafu mama yake Amina. Mama yake Amina alipata sharafu ambayo walioipata kina Asia na Maryam. Na ndio maana tunasema katika jumla mahdhuf ambayo ni sharafu, hii ni mudhaf na Asia ni mudhafu ile, lakini hurika bil fatha Asiyata wa Maryam, mathalan Asiyat wa Maryam. Unaweza ukasema Asia angepewa haraka ya Asiyata kwa kuwa ni mudhafun ilayhi, baada ya kusema sharafu Asiyata. Haiwezekani Asia kuitia haraka ya kasra kwa sababu ni ismu la yunsaraf. Isingewezekana kusema hadara ummahu lailata maulidihi sharafu Asiyati wa Maryami. Ndio maana tukasema sharafu Asia ya Asia udhifa hala mahala mudhafu ile, yeye ni mudhafu, na ndio maana tukasema sharafu Asia. Asia amepata haraka ya dhamu kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yeye amechukua uqima maqamahu, uqima maqamahu, yani amekaa sehemu ya mudhafun ambaye ni mahdhuf. Hii kwanza ni taarifu na ni fani ambazo kimsingi kinachowasumbua ndugu zangu hawa ni uelewa mdogo wa fani. Narejea sentensi hii niwe nimeeleweka. Ni hivi, nimesema hadhara ummahu, hapa na kwenda nukta muelewe. Tafsiri ni kwamba alihudhuria, yani alifika au ilifika kwa mama yake Mtume, ummahu lailata, ambaye ni dharfia na maf'ul fihi, maulidihi Asiyatu, Asiyatu, Asiyatu wa Maryamu, hawa sio mafailu, bal hawa waliokaa Asiyatu, Asia wa Maryamu, wao wamekaa kwa sababu ndani ya sentensi hii kuna jumlatu alhadfi, na hii ni ijazu alhadfi wa ijazu jamu almaani almutakathira tahta lafdhi alqalil ma'a alibana walifsah, wa huwa naw'an ijazu alhadfi au ijazu alqisar. Hapa tunasema hapa imeondoshwa nini? Imeondoshwa ni ijazu ya hadfi kalima. Kalima gani? Sharafu. Na sharafu hii maana yake ni mudhafu. Sasa Asia na Maryam ilikuwa wawe mudhafu ilayhi, lakini wakapata nafasi ya kupewa haraka ya dhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba tayari uqima makama maf'ul, makama ya maf'ul, yani ya mudhafu, uqima makama mudhafu, ndio maana ukaona akapata haraka ya dhamu. Haya ni mambo ya kiilmu ambayo kimsingi mtu mpaka akae chuo asome ndio anaweza akafahamu nini maana yake. Naam, tunakwenda katika hili, naomba kwanza niwe nimefahamika hivyo. Na hii nukta ya kwanza anatakiwa akija aje aeleze. Nimeeleza wazi majibu yangu kwamba Asia sio failu, Maryamu sio failu, na hapa kuna ijazi. Akija aje tukae katika mfumo wa kanuni za ijazi tupate jambo hapa, na hii ndio itakuwa fani na ndio muda mzuri kabisa kielimu tunauanza hivyo. Lakini kuna jambo ambalo lilimsumbua huyu, akaja kwenye wanataqati bihamlihi, nukta pia alizungumza wanataqati bihamlihi, sawa, kullu dabat liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Akaja pia watabasharat wuhush al-mashariq wal magharib. Ndugu zangu, kwanza nikwambieni nukta za kielimu, nukta 19, hakuna mtu ambaye anaweza akajibu kielimu Nukta 19 akajibu kielimu kwa muda wa dakika 20. Mush maqul. Mush maqul. Mush maqul. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu gani? Kujenga hoja unaweza kujenga kwa dakika 5. Labda hoja ilikuwa hivi, 2 jumlisha 2 ni ngapi? Ungesema tu 4. Lakini ikiwa hoja ambayo inahitaji uchambuzi wa kielimu, hauwezi ukajenga hoja 19 eti jibu hoja, jibu hoja kwa dakika 20. Sio elimu hiyo. Labda ujibu hoja kijahili. Kielimu ni kwamba lazima uguse ala, uchambue. Na kwa sababu hoja, ndugu zanguni, muelewe, nilipoanza mwanzoni nilisema mahkumun fi ni nini? Mahkumun fi ni Barazanji, Maulidi Barazanji hii na maneno aliyasema Barazanji. Barazanji ameyazungumza haya maneno kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake mahalu nizaa ni namna gani maneno haya yameeleweka vipi? Maneno ya Jaafari umeyaelewaje? Inaweza ukampa haki, ukampa hukumu ambayo asiyokuwa nayo kwa sababu ulielewa vibaya na uwezo wako ni mdogo. Nasema katika sentensi zote alizotoa, wallahi nakwambieni, moja baada ya nyingine ina majibu yake yalikuwa mazuri kabisa kielimu. Wanatokati bihamlihi, muda wangu naanza nao hapo, ikiisha tutaingia katika hatua nyingine. Wanatokati bihamlihi, imemsumbua huyu jamaa neno hamli, imemtesa mno, kwamba walizungumza kwa mimba ya mtume, panya, mbuzi anaongea eti mtume akasema kwa mimba tu ya mtume, basi mbuzi, ng'ombe waliongea. Ya Rabbi, ni uelewa mbovu wa ajabu, mdogo sana. Yaani iko hivi ndugu zangu, sikizeni. Kwanza nimfundishe kwanza, naomba nimwambie hata neno hamlu, matumizi ya asili ya hamlu sio mimba. Anajua hilo? Anajua hilo? Neno hamlu kiasli halina maana ya kwamba mimba, la. Nenda kaangalieni tafsiri zote za hamlu, someni. Alhamlu wanasema ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar, ndio maana ya hamlu, sio mimba. Mimba imeazima neno hili kutumia, ni neno ambalo limeazimwa. Mimba wameazima kutumia hili neno, lina matumizi mengine kabisa katika hali moja ama nyingine. Ndio wanasema alhamlu ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar. Watu wakasema ikiwa hivi ndivyo basi, maana yake ni kwamba mimba, mwanamke akiwa mjamzito anachukuliwa mfano kama mtu ambaye aliyebeba mzigo. Mzigo wenyewe ni huyo mtu ambaye amembeba tumboni, kumtoa huko mahala ambako alipokuwa afahamiki ni nani, akambeba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka miezi 9, siku anamzaa. Maana yake ni irtihal, ni ihtimal wa irtihal min makan ila makan akhar. Ndio maana ikatumika neno hamlu. Kwanza ajue sio kila ukiona hamlu basi mimba, mimba. Bwana, elimu hii elimu tu. Alikuwa ajui ili akili yake ilimwambia kwamba kila hamlu alipoona hamlu bihamli mimba. Kwanza Waarabu wanasema matumizi ya hamlu. Matumizi ya hamlu kwanza, hayo si mimba. Ndugu zangu, muda bado upo, leo pana raha. Sentensi hii wanatwakati bihamli, naweza kuichambua hapa na inshallah naomba kwa sababu muda wangu unaisha, nitaanza hapa hapa katika dakika zangu zingine ili watu mpate maarifa. Sasa nilikuwa nafanya bashara pale mwanzo, akajitutumua manake nini, namwangalia tu, naambia ndugu yangu, wewe hivi unafikiri elimu vipi? Al-Uthaymeen kasema, kaniambia mimi hapa, wasdud ala al-muhtali baba hilatihi, zuia mtu ambaye Naam, alisema wasdud ala almuhtali, zuia ujanja ujanja kwa mtu mjanja mjanja ambaye analeta ungedere ngedere kwenye dini, akarukia mti huu akarukia mti ule. Al-Uthaymin anasema hapana, zuia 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 ujanja ujanja katika dini, kila kitu kiende sawasawa kwa mujibu wa elimu. Ndio maana mwanzoni nilianza na kanuni ya sheria basi, lakini kazi ipo inshallah, dakika zangu zinakuja inshallah.